ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki. Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ili kuhakikisha mwongozo huu wa chama dhidi ya rushwa unatekelezwa kivitendo kwenye uchaguzi huu, ninapendekeza kwamba kamati ya wazee wastaafu wa chama kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu ihakikishe kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya usafiri wa wajumbe wa vikao vyote vya uchaguzi zitumike kwa ajili ya kukodisha mabasi au usafiri mwingine yatakayowasafirisha wajumbe hao kutoka makwao hadi Dar es Salaam na kuwarudisha makwao mara baada ya uchaguzi kumalizika. Aidha, ninapendekeza kuwa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya malazi ya wajumbe hao zitumike kukodi nyumba za kulaza wageni watakazotumia kwa kipindi chote watakachokuwa wakihudhuria vikao vya uchaguzi wa chama. Vile vile, fedha za chakula na mahitaji mengine halali zilipwe kwa wajumbe watakaosafiri au mara tu baada ya kuwasili Dar es Salaam. Mambo haya yakifanyika kama inavyopendekezwa, mianya mingi ya rushwa ya uchaguzi itakuwa imezibwa na tutaweza kufanya uchaguzi wa chama ulio huru na wa haki. Yasipofanyiwa kazi, tutakuwa tumeacha wazi milango ya rushwa ya uchaguzi na tutakuwa tumeruhusu wajumbe wa vikao vya uchaguzi kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Huo utakuwa ni usaliti wa ahadi ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Ninaomba kutoa rai kwa wagombea wenzangu katika uchaguzi huu, nao waunge mkono mapendekezo haya ili wote tuwe na kauli moja kuhusu umuhimu wa kupiga vita rushwa katika uchaguzi wetu wa chama. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie amani na usalama kwenye uchaguzi huu. Siku ya tarehe